Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rushaynah kupitia akaunti yake ya Instagram bwana ameweza kujibishana na shabiki mmoja hapa ambaye huyu shabiki bwana amejileta kimbelembele, amejifanya kimbelembele sana, kujifanya kujua jua kuongea ongea sana. So Rushaynah amempa za uso ta, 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 ta. Alafu shabiki ni kama hajaelewa kilichotokea. Nadhani hata Broko pia huyu amempiga. So Rushaynah si mtu wa kumfata kichwa kichwa. Ukimfuata kichwa kichwa na maneno yako ya shombo, basi cha mtema kuni utakipata. Ndio kilichotokea kwa huyu shabiki yetu ambaye anajiita Makambuya One. Makambuya One. Ye bwana ameenda kwenye akaunti ya Rushaynah akakuta Rushaynah ameposti picha zake safi katika muonekano mzuri. Huyu Makambuya bwana akamwambia Rushaynah kwamba amemuona, lakini akasema nimegundua Rushaynah umekonda sana. Nimegundua Rushaynah umekonda sana. Na katika kukonda kwako huko basi sio muda tutakusahau. Unaona bwana, anasema sio muda tutakusahau, utapotea na tutakusahau kabisa. Watu hawatakuwa tena na time na wewe. Watu watakusahau kabisa. Ndio kitu ambacho aliwahi kukisema hata Haji Manara kwamba kuna trending pamoja na branding. Kuna kutrendi alafu kuna kutengeneza brand. Kutengeneza brand inahitaji muda mrefu, inahitaji akili kubwa, inahitaji nguvu kubwa. Lakini pia si tu nguvu na nini, hata pesa pia inaweza ikatumika kutengeneza brand. Lakini kutrendi, kila mmoja anaweza kutrendi. Akawatolea mfano, alikuwepo akina Mbaruti waliweza kutrendi kweli kweli kwa kipindi hicho. Walikuwepo akina Pierre waliweza kutrendi kweli kwa kipindi hicho, lakini kutengeneza brandi ikawa ni shida kwao. Sasa ndo hiki ambacho huyu pia Makambuya amesema, umekonda kweli kweli, wewe sio muda tutakusahau. Rushaynah akaja akamjibu Makambuya kwa kumwambia kwamba unikumbuke mimi nimekuwa mama yako, nilikuzaa mimi. Unikumbuke mimi nimekuwa mama yako, nilikuzaa. Rushaynah anadai hataki yeye kukumbukwa kwa sababu yeye sio mama wa Makambuya, hakumzaa. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kwa sababu kwamba duo na kilemba chake kama biukoka. Kwa sababu kwamba afu malemba meusi nchi za watu huko unatia aibu. Mimi kwamba kama Bimkola nilikwambiaga ukitaka kwenda ufanye shopping ya nguo ukawa unabisha. Mambo ndo hayo sasa. Sasa hivi unavaa mabuga. Anasema wakati upo kwenye nchi za watu viremba na viremba vyeusi kichwani. By the way bado yuko Dubai. Kwa sababu kwamba tena anasema kwamba tena ukoka wa mandazi sijui maana gani. Kwa sababu kwamba jibu zuri kweli Rushaynah. Kwa sababu kwamba na kizibao Dubai na lemba lako jeusi. Kwa sababu kwamba sio tutamsahau, yani mimi ndo nishamsahau kabisa. Maybe akiposti ndo anashtuka, he, kumbe huyu bado yupo na kilemba chake cheusi. Akaja akasema kwamba kizibao tena jamani, he, yani wewe hujui kuvaa mpaka hujui kuvaa tena. Watu wanamuona Rushaynah kama ni mtu ambaye hajui kuvaa sana. Huyu hapo mwingine akaja akasema rudishie kwamba rudisha simu ya shemeji letu. Kwamba rudisha simu ya semaji letu usijikute unazuga. Huyu akaja akasema Mwarabu kama Mwarabu. Rushaynah akaja akamwambia kwamba mimi ni Mzaramo sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba muonee huruma Haji Manara maana anateseka kweli kule alipo. Akaja akasema peleka ulichonacho na wewe asiteseke. Akaja akasema mimi nakupenda jamani, inaonekana wewe ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba photographer, nimekuemail CV zangu. Naona bwana Rushaynah akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba okay, akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema yeye ni photographer na ameshamtumia CV zake amwangalie. Kwa sababu kwamba mbona hauna kitiki cha blue dadangu? Rushaynah akaja akasema hebu nikome. Kwa sababu kwamba kuvaa bado sana japo una force. Kwa sababu kwamba yupo Dubai, na kilemba cheusi. Mwingine pia akaja akasema kwamba that is why you decided escape from Sobibo. Anasema enjoy life is too short my dear. So huyu hapa anamwambia kwamba kwa hiyo ndio maana uliamua kuondoka kwa Haji Manara. Maanake huyu hapa ametumia escape from Sobibo. Mwingine pia akaja akasema looking so good mashallah. Mwingine akaja akasema dada mimi nakupenda mno. Kwa sababu kwamba bado hujarudi tu kijijini kwenu Rushaynah. Kwa sababu kwamba turudishie simu ya brother. Kwa sababu kwamba you are just acting, hauna furaha. Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia Rushaynah ni ana act tu, lakini kiukweli kweli ni kwamba ni mtu asiyekuwa na furaha. Mwingine pia akaja akasema eti wewe ni Msukuma. Kwa sababu kwamba usikubali kabisa kurudi Kishapu. Anasema waambie tutapambana hapa hapa mjini. So hapa anamwambia Rushaynah asikubali kabisa kurudi Shinyanga. Akomae hapa hapa jijini mpaka kieleweke. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti ulishawahi kuseksi na Haji Manara, basi anatutambia huku. Mwingine akaja akasema mke wa Bugatti katika ubora wako. Kwa sababu kwamba mimi ninachojua Manara alikuwa na wewe na kwa sababu kwamba kila siku unapiga na simu na unapiga picha na simu ya Manara. Inaonekana wewe ulifuata simu kwa jamaa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hiyo simu kila picha inaonesha unaionesha. I say mbona tutakoma mwaka huo. Kwa sababu kwamba baby miss you so much. Kwa sababu kwamba huyu alikuwa shemeji yetu wa mchongo huyu. Kwamba bwana katika mashemeji huyu alikuwa shemeji wa mchongo huyu. Kwa sababu kwamba dada kama unapoteza dira hivi. Kwa sababu kwamba maskini ona minguo unayoivaa siku hizi. Kwa sababu kwamba dada unapauka sana siku hizi. Kwa sababu kwamba nakupenda bure jamani. Kwa sababu kwamba dogo kama dogo. Kwa sababu kwamba Rushaynah the baddest. Kwa sababu kwamba Mahagita. Yakaja akasema kwamba muuza ubuyu na kupenda. Kwa sababu kwamba dada yake anasema my baby is better than ours. Mwingine pia kwamba my baby is better than yours, okay? Mwingine akaja akasema you are so cute I say. Kwa sababu kwamba mali wangu huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiremba kimekuwa kimeharibu picha. Kwa sababu kwamba hapo ni Shinyanga nini? Kwa sababu kwamba anasemaje, dada umekonda hata mishipa ya shingo imekutoka, wacha stress. Kwa sababu kwamba huruma ya Bugatti imekufikisha hapo. Huruma ya Bugatti imekufikisha hapo. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.